Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Insha Allah, katika kikao chetu cha leo cha tafsir tutaitafsiri Suratu At-Takathur. Suratu At-Takathur ni katika suwar al-Makkiya, na sura hii sababu ya kuteremshwa kwake ni kwamba walijifakhiri Bani Abdi Manaf na Bani Saham. Makabila haya mawili walikuwa wanagombana na kujifakhiri, kila kabila inajifakhiri, kila kabila inajifakhiri kwa mali, kwa watoto, kwa utukufu na mambo mengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha sura hii kukata makali kwamba Muislamu hafai kuingia katika mambo haya ya kujifakhiri kwa mali, kwa watoto au kwa neema yoyote ambayo ameneemesha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii ni sura fupi yenye aya 8, lakini ndani yake ina malengo tofauti. Katika malengo yake sura hii inamtanabaisha Muislamu, inamkataza Muislamu na kuwa na atafakhur katika neema yoyote ambayo ameneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, asijifakhiri juu ya mwenzake. Kama mtu ameneemeshwa neema ya mali au watoto au ilmu au neema nyingine yoyote, asiisiwe ni sababu ya yeye kujifakhiri juu ya wenzake. Sura hii inatukataza kufanya jambo hili. Vile vile sura hii inatuhimiza kufanya al-amalu salih, kukimbilia kufanya matendo mema, na katika maudhui yake pia inatuelekeza katika mambo ambayo yatamuokoa mwanadamu na adhabu ya Jahannam kesho ya Kiyama. Na mwisho kabisa katika malengo ya sura hii vile vile inathibitisha kuwepo kwa siku ya mwisho, siku ya Kiyama, kwa sababu kuna watu wana shaka na siku hii, lakini sura hii inakuja kutoa shaka kwamba siku ya Kiyama ni haki, itakuja kutokea, kila mmoja atakwenda kulipwa malipo kulingana na ile amali aliyoifanya hapa ulimwenguni. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhaakum takathur, imewashughulisha nyinyi at-takathur, imewashughulisha nyinyi kitu gani? Imewashughulisha nyinyi ani dunya naimuha anil akhirah, yani dunia na zile neema zake duniani zimewashughulisha nyinyi na akhira. Ni vitu gani ambazo zimewashughulisha nyinyi na akhira? At-takathur, kule kuwa kujifakhiri kwa kuonyesha mtu anazo kwa wingi vitu hivi. Vitu gani? Atakathur fil amwali, kama ilivyokuja katika aya nyingine, atakathur fil amwali wal aulad, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotubainishia katika Suratul Hadid kuhusu hakika wa dunia, vile maisha ya kidunia yalivyokuwa hayana maana, hayana kima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum Watakathurun bainakum watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal aulad. Jueni na mfahamu ya kuwa haya maisha ya kidunia hayakuwa isipokuwa ni lahun wa la'ib, la'ibun wa lahu, ni michezo na mpumbao, watafakhuru na kujifakhiri kwingi. Maisha ya duniani ni kujifakhiri kwingi. Watakathuru fil amwali wal aulad, na watu kujigamba kwa mali na watoto. Mtu anajigamba na watoto wengi au ana watoto wazuri, au mtu anajigamba kwamba yeye ana mali mengi, ana magari mengi, ana majumba mengi, ana biashara nyingi, ana kadha ana kadha. Watakathurun bainakum watakathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu. Mfano wake mtu kujigamba na vitu hivi ni kama vile mvua inavyompendeza yule mkulima. Mkulima anapokuwa amepanda katika shamba lake, kisha akapata mvua, mimea yake ikaota, ikaanza kupata nguvu, jambo hili linamfurahisha. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha mimea ile, miti ile inakuja inakomaa, au inaweza ikapatwa na kiangazi, mvua ikawa hainyeshi tena, kukawa na ukame. Yahiju fatarahu musfarra, yakakauka miti ile ikakauka, ukawa sasa waiona imebadilika rangi, imekuwa rangi ya manjano, rangi ya yellow. Thumma yakunu hutama, kisha miti ile inaendelea inakuwa ni kuni badala ya kuwa ni miti yenye kuleta mazao. Thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid. Sasa maisha ya akhira yako hivi sasa, wa fil akhirati adhabun shadid, akhira kuna adhabu kali. Adhabu kali kwa yule ambaye aliyafanya maisha yake ni laibun, ni lahun wa laibun wa tafakhurun wa takathurun fil amwali wal aulad. Wa fil akhirati adhabun shadid. Ikiwa mtu aliyafanya maisha yake ni namna hii, yeye ni kufanya michezo mingi na kufanya mapumbao mengi na kujifakhiri kwa mali na watoto, ikiwa yeye aliyafanya maisha yake ni hivyo, basi wa fil akhirati adhabun shadid. Kisha wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na wale ambao hawakuyafanya maisha yao namna hiyo, walizitumia neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtii, katika kutekeleza yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, watapata maghfiratun min Allahi wa ridwan. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya kidunia hayakuwa isipokuwa ni maisha ya ghurur, maisha ya udanganyifu, maisha ya kudanganyana, kwa sababu hata hizi starehe ambazo watu wanajifakhiri nazo si starehe za kudumu. Kama starehe ya kula, starehe ya kula chakula kikisha kupita kwenye ulimi, kuna starehe tena hapo? Hakuna tena starehe. Kwa hivyo maisha ya kidunia ni starehe ambazo si starehe za kuendelea. Kama ni starehe za mtu kustarehe na mkewe, inakuja wakati ile starehe pia inakwisha na inamalizika, inapotea. Kwa hivyo hii ndio uhakika wa maisha ya kidunia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha na sisi kwa kutuambia alhakumu atakathur. Atakathur mara nyingi inakuwa fil amwali wal aulad. Na tukizungumzia masala ya mali, watu wanapokuwa wanafanya tafakhur na takathur, kukimbilia mali, kuyahangaikia mali kila wakati, kutaka mali yake yawe mengi. Uhakika wa mali, mali ni shay'un haqir, mali ni kitu ambacho hakina kima, hakina thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Yaqulu al-abdu, mwanadamu kwa kupenda mali kwake, kwa kushughulishwa kwake mara nyingi katika wakati wake na mali, anasema mali mali, saa zote anataja mali, mali yangu yamepungua, mali yangu yamefanyika hivi, mali yangu kadha, mali mali. Wa innama, sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha uhakika wa mali yake, uhakika wa mali. Wa innama lahu min malihi thalath, uhakika wa mali yake yeye ni mali ya aina tatu. Hakika ya mali yake ambayo atafaidika nayo ni mali ya aina tatu, na kufaidika kwake ni kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma akala fa afna, mali yake ambayo atafaidika nayo ni kile alichokula kikaisha. Mtu akishakula basi huenda haja, mambo yameisha. Ma akala fa afna, ni alichokula akakimaliza. Hiyo ni aina ya kwanza, uhakika wa mali yake. Au labisa fa abla, mali yake ima ni anunue nguo avae, afaidike nayo nguo kwa kuvaa. Fa abla, nguo ichakae imalizike, aitupe. Au ya tatu ambayo atafaidika nayo, na ndio faida ya kisawasawa, faida ya kihakika. Au tasaddaqa faqtana, au akatoa sadaqa faqtana, akajiwekea ile sadaqa. Kutoa kwake sadaqa ni kama kujiwekea kwenye akaunti yake. Mtu akitaka kufaidika kisawasawa kwenye mali yake, basi ni atoe sadaqa. Ikiwa hatatoa sadaqa, basi ataingia katika kufaidika kwake kwenye aina hizi mbili za mwanzo, ma akala fa afna wa ma labisa fa abla, alichokula kikaisha na alichovaa kikamalizika. Hii ndio uhakika wa mali. Na mali mtu asipochunga, ikiwa hatakuwa hatafanya bidii kutoa ile haki aliyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kutoa sadaqat kuwasaidia wale muhtajin, na kutoa fi sabilillah katika kusaidia kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa Muislamu hatafanya hivyo, basi mali yale badala ya yeye kuyamiliki, mali yatammiliki yeye, yatakuwa yanampeleka, mali yatakuwa yanampeleka, yanamsurufu yeye badala ya yeye kuyasurufu mali. Watu wema, miongoni mwa watu wema, miongoni mwa maneno ya watu wema waliotangulia, walikuwa wanasema mali, siri ya mali yaweke mkononi mwako, usiyaweke moyoni kwako. Ukiyaweka mkononi mwako ndio utayatawala yale mali, kuliko kuyaweka moyoni mwako, yale mali yatakutawala wewe badala ya wewe kuyatawala. Sema Ahnaf ibn Qais, anta lilmali idha masaktahu, wewe utamilikiwa au umemilikiwa na mali. Idha masaktahu, ikiwa yale mali umeyazuia, hutaki kutoa, hutaki kusaidia wenzako, utakuwa wewe lilmali, yani umemilikiwa na mali. Fa idha anfaqtahu falmalu lak, pindi wewe utakapotoa kwenye yale mali yako, basi yale mali itakuwa ni mali yako kweli. Utapata ile sehemu ya tatu aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, au anfaqa faqtana, au akatoa akawa amejiwekea akiba kesho yaum alqiyama. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, hatta zurtumul maqabir, mpaka mutakapo yazuru makaburi. Kuzuru makaburi haikusudiwi namna tunavyofanya ziara sisi kwenda kwenye makaburi. Kuzuru makaburi inayokusudiwa hapa, hatta sirtum ilaiha wa dufintum fiha, maana yake ni kuwa mpaka Muingizwe kwenye makaburi muzikwe. Yani mwanadamu kwa kupenda kwake mali na kujifanya kwake tafakhur na takathur katika mali na watoto na vitu vinginevyo, ikiwa hatatubia kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataendelea katika hali hii, basi itamfikisha yeye siku yake ya kufa, atakufa ilhali ya kuwa yeye bado amechukuliwa na fikra hizi, amechukuliwa na itikadi hii, itikadi ya kuwa yeye mbio zake zote anakimbilia mali. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhania kwamba yale mali yatamweka milele, na mali hayamweki milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametumia hata zurtumul maqabir, ametumia neno zurtum min ziara. Katika lugha ya Kiarabu yuqalu liman mata qad zara qabrahu. Katika lugha ya Kiarabu husemwa yule mtu aliyekufa pia huambiwa kwamba zara qabrahu, ameizuru kaburi yake, bi maana amekufa. Kwa nini aliyekufa akaambiwa ameizuru kaburi yake? Kwa sababu maisha ya kaburini, pale atakapoingia kaburini hatakaa milele, kwa sababu mtu akienda mahali ziara huenda akakaa muda kidogo kisha akarudi maskani yake ya kawaida. Vile vile kaburini mwanadamu atakapoingizwa hatakaa milele pale kaburini, atakaa kwa muda kisha atarejea kwenye maskani yake ya milele ambayo ni akhera. Ikiwa maisha ya kaburini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno zurtum, yani mutaishi kaburini kwa muda kisha mtatolewa. Akatumia neno zurtum mina ziara, yani mtafanya kama kwamba kukaa kwenu kwenye makaburi ni kama kwamba mmekaa ziara. Je, maisha ya duniani si ni ziara fupi zaidi? Kwa sababu kwenye kaburi mtu anaweza kaa miaka 1000, miaka 5000 ila qiyami saa, haijulikani ni lini. Kuna watu wako kaburini wamemaliza miaka 3000, wengine 5000 wako kaburini, na wao pia wanazingatiwa kwamba hum fi ziara, wako katika ziara kwenye makaburi yao, kwa sababu hata watakapoishi miaka watakayoishi, mwisho watarejeshwa kwenye nyumba yao ya milele ambayo ni darul akhirah. Kwa hivyo mimbabi aula, haya maisha ya duniani tunayoishi ni mafupi zaidi, tuyafanye, tunapaswa sisi tuyafanye maisha yetu ni kama ziara tunazuru, kwa sababu maisha yetu baina sitina wa sab'ina wa qalilun man yatajawazu dhalika, kama qala alayhi salatu wassalam. Maisha yetu hapa duniani baina ya miaka 60 au 70, na ni wachache ambao watapita kwenye miaka hiyo. Hata zurtumul maqabir. Na mwanadamu ataendelea kujisahau kwa sababu ya mali na watoto na vitu vinginevyo mpaka atakapokufa. Bali atakapokufa ndo ataona uhakika kwamba yale mambo ambayo alikuwa akiyashughulikia zaidi, ameyapa kipaumbele katika dunia yake, hayakuwa mambo ya maana. Na jambo hili ataanza kulikumbuka pindi wakati anapotolewa roho yake. Mwanadamu anapokuwa anatolewa roho yake, ikiwa alikuwa ana mali na akayazuia yale mali akawa hatoi fi sabilillah wala hawasaidii muhtajin, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni zile Allah subhanahu wa ta'ala alizowaruzuku kabla hamujajiliwa na mauti. Fayaqula rabbi, mmoja wenu akijiwa na mauti ikiwa alikuwa amezuia katika mali yake, fayaqula, atasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Ewe Mola wangu, lau utanichelewesha kidogo, ila ajalin qarib, nipe muda, niongezee muda kidogo, nifanye nini? Niswali raka mbili, nifanye nini? Fa asaddaqa, ili nitoe sadaqa. Kwa hivyo kuanzia wakati wa kufa mwanadamu atajua kwamba yale mali kumbe haikuwa haki kwake yeye kuyazuia, kuacha kuwasaidia wale wanaohitaji kusaidiwa na kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun. Kalla, kalla, yani laysa al-amru kadhalik, mambo si hivyo, yani hamupaswi kuwa hivyo kwamba katika maisha yenu nyinyi kwa hizi neema mlizopewa, tatafakharuna fima bainakum, mnafanyana fakhri na kukimbilia, kila mtu anataka kuonyesha kwamba ana mali mengi, ana watoto wengi, ana neema nyingi. Sio hivi mnatakiwa mufanye. Kalla, hamutakiwi mufanye hivi. Saufa taalamu, lakini ikiwa mtaendelea kufanya hivi, saufa taalamuna idha zurtumul maqabir, yani saufa taalamun, mtakuja kujua wakati gani? Idha zurtumul maqabir, wakati mtakapoingizwa makaburini, mtakapokuwa nyinyi mmekufa muingizwe kwenye makaburi yenu, wakati huo ndio mtajua. Thumma kalla saufa taalamun. Allah subhanahu wa ta'ala akarudia tena litaukid, hii inaitwa taukidi lafdhi liljumla, yani anatilia nguvu ile jumla iliyopita, anatilia nguvu ile aya iliyopita kwamba saufa taalamun, mtakuja kujua mwisho wa kule kujifakhiri kwenu kwenye mali na watoto na zile neema nyingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia. Idha nazala bikumul maut, wakati mtakapojiwa na maut muingizwe makaburini mwenu. Kalla saufa taalamun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalla law taalamuna ilma al-yaqin, anaongeza taukidi nyingine, law taalamuna ilma al-yaqin, lau nyinyi mungejua ilma al-yaqin, haq, yani ilmu ya kisawasawa, ilmu yenye yaqin, si ilmu ya shaka shaka. Yani alimtum haqqal, araftum haqqal ma'rifa, lau mungejua haki ya kujua, mkajua kisawasawa, yani uhakika wa haya maisha, lama alhaakum atakathur, haingewababaisha nyinyi, hainge wafanya nyinyi mkajisahau na akhira. Lama alhaakum atakathur an talab al-akhirah hatta sirtum ila al-maqabir, mpaka nyinyi mkawa mtaingizwa makaburini, ndio sasa ikawa hisabu kwenu ishakwisha, hakuna tena amal. Sasa palipobaki ni kwenda kulipwa, na malipo yenu ni yale takathur mliofanya katika maisha yenu. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, latarawunna al-jahim, latarawunna, mtakuja kuona moto akhira min ba'id. Kwanza mtaonyeshwa moto kwa mbali, kabla ya kuingizwa motoni. Kwanza mtaonyeshwa moto kwa mbali, na kuonyeshwa huku moto si kwa makafiri peke yake, wataonyeshwa makafiri na vile vile waumini pia wataonyeshwa moto huu. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Moto kila mtu ataupita. Kuna wale wataupita ambao ni waumini, kuna wale watapita kama umeme, wengine watapita kama upepo, Wengine watapita kama kufumba macho na kufungua, wengine watapita wakitambaa tambaa wakianguka mpaka wamalize, wengine ni wale watakaoangushwa waingie katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah, na watakuwa ni katika wale alkufar. Kwa hivyo hii la tarawunna aljahim ya kwanza inamaanisha kwamba wote watauona moto wa Jahannam, waumini watauona na alkufar pia watauona. Lakini hukumu ya makufar ni kwamba watauona kisha watakwenda kuingizwa, lakini waumini watauona kisha watakwenda kupita. La tarawunna aljahim thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha mtakuja kuuona sasa kwa mara ya pili aina alyaqin, kuuona kwa kushuhudia sasa, ukate shaka kwenye akili zenu, itakuwa hakuna shaka kuona kwa mara ya pili. Mtu akisha kuona atajua kweli yale aliyokuwa akiambiwa hapa duniani yalikuwa ni mambo ya sawa. Ule moto alikuwa akiambiwa kumbe ilikuwa ni kweli. Atakuja kuona moto bilmushahada, kwa kushuhudia, na kuona huku inamaanisha kuona pamoja na kuingizwa ndani na kukalishwa ndani milele. Na hii itakuwa ni kwa wale waliompinga Allah subhanahu wa ta'ala na kumkufuru. Thumma latarawunnaha aina al-yaqin thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, kisha kesho yaum al-qiyama mtakwenda kuulizwa anin na'im, kuhusu zile neema mulizopewa hapa duniani, neema ambazo badali ya kuzifanyia kheri, badali ya kuzitumia neema zile katika njia zinazompendeza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mkazitumia katika takathur, katika kufanya wingi, kuonekana kila mtu atakaonekane anazo kwa wingi neema zile. Latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, neema katika mali, min mali wa waladi, utaulizwa kuhusu mali yako uliyachuma vipi na uliyatumia vipi. Mali huna ruhusa ya kuyatumia unavyotaka, kama vile huna ruhusa ya kuyapata yale mali kwa njia unayoitaka. Kuyatafuta mali lazima uyatafute kwa ile njia aliyokuamrisha nayo Allah subhanahu wa ta'ala na aliyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kuyatumia ni uyatumie kwa njia inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo utaulizwa kuhusu neema ya mali, min aina kasabahu wa fima anfaqa, uliyachuma vipi na uliyatumia vipi. Utaulizwa vile vile neematul aulad, neema ya watoto. Je, watoto wana haki zao? Ulizitekeleza haki za watoto sawa sawa? Uliwaangalia watoto wako vizuri katika kuwalea na kuyafanyia yale wanayohitaji katika maisha yao? Neema ya chakula, neema ya vinywaji, zote hizi tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Muislamu, je, mwanadamu alimshukuru Mola wake subhanahu wa ta'ala katika neema hizi? Waman yashkur waman shakara fa innama yashkuru linafsi, yule ambaye atamshukuru Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzitumia neema hizi katika njia inayomridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ndiye atakayekuwa amemshukuru Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumshukuru Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, faida yake itarudi kwake yeye mwenyewe. Fa innama yashkuru linafsi. Lakini mtu akikataa, wa man kafara, akazikufuru zile neema, akafanya anavyotaka yeye kulingana na matamanio yake, wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun karim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni ghaniyun, ni tajiri, hahitaji yeye, anajitosheleza, hahitaji chochote wala hamuhitaji yoyote Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Kwa hivyo tufanye bidii Katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye bidii katika kuzitekeleza, kuzifanyia yale yanayohitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala yafanyiwe, zile neema alizoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.